Karibu Tuzo Online.
Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama bado huja subscribe nikukaribishe sana usubscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi tukikuletea taarifa mbalimbali punde tu zinapotokea. Na taarifa za hivi punde, ikiwa imebaki siku moja tu kumalizika kwa msimu wa ligi kuu NBC Premier League ambayo kesho itatamatika rasmi kwa mechi zote 8 kupigwa katika viwanja tofauti tofauti, ikiwa ni mwezi wa 6 tarehe 29. Sasa ratiba rasmi ya msimu unaofuata, yani 2022 2023 imetangazwa rasmi hii leo, ambapo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara Almas Kasongo ametangaza rasmi kwamba ligi kuu Tanzania Bara mzunguko wa kwanza utaanza mwezi wa 8, ambapo ndipo utachezwa mchezo wa kwanza, huku ngao ya hisani ambayo pia itachezwa mwezi huo wa 8 itazikutanisha bingwa ligi kuu na bingwa FA, na kama bingwa FA atakuwa Yanga basi itakutanisha bingwa ligi kuu na mshindi wa pili ambaye ni klabu ya Simba. Yani tunaweza tukashuhudia dabi tena kwa msimu huu wa pili mfululizo ikiwa inachezwa kwenye ngao ya jamii. Sasa ratiba kamili ipo kama ifuatavyo, ambapo kuanzia tarehe 26 mwezi wa 7 hapo waamuzi watakuwa wakifanyiwa tathmini kuanzia mwezi wa 7 tarehe 29, tarehe 26 hadi Agasti 5. Baada tu ya fainali Julai 2 kati ya Yanga na Coastal Union, mikakati ya msimu mpya inaanzia hapo, na itakapofika Agasti 13 hapo ndipo rasmi mchezo wa ngao ya jamii utachezwa kwa kukutanisha kama nilivyokujulisha hapo awali bingwa wa ligi kuu na FA ama bingwa na mshindi wa pili. Na mzunguko wa kwanza utaanza rasmi Agasti 17 huku mzunguko wa pili ukiwa ni Agasti 20, na baada ya hapo kutakuwa na mapumziko kidogo kupisha sensa ya Tanzania, lakini pia kutakuwa na michezo ya kwanza ya kuelekea CHAN ambapo hii itakuwa ni kati ya Agasti 27 hadi Septemba 3 hapo. Kwa kutakuwa kuna mapumziko kidogo baada ya mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Mzunguko wa tatu utakuja kurejea tena Septemba 7, hapo ndipo itaanza mzunguko wa tatu, na baada ya hapo kuna michuano ya CAF hatua ya kwanza. Tunajua itaanza kati ya Septemba 9 hadi 13 pale Yanga ambapo ndipo ataanza kucheza, na msimu utaenda hivyo hadi kufikia Mei 27 ambapo ndipo utatamatika rasmi kabisa kwa michezo yote kuchezwa ya ligi kuu Tanzania Bara, na bingwa atakuwa amekwisha julikana hapo. Kwa itakuwa ni kuhitimisha tu ratiba ya msimu wa ligi kuu Tanzania Bara Mei 27, tofauti na ambavyo imechelewa kweli kweli kwa msimu huu. Na baada ya hapo kuanzia Mei 30 mpaka Juni 10 hapo itachezwa michezo ya playoff, ikianza playoff ile ya ligi kuu kwa ligi kuu kabla ya kukutana na bingwa wa ligi kuu na yule wa championship, ndipo apatikane yule ambaye anapanda ama kushuka daraja. Hii ni ratiba rasmi ikionekana kwamba mapumziko ya wachezaji itakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu msimu unamalizika, mapumziko kidogo. Agosti 17 ligi kuu inarejea tena. Tuandikie maoni yako juu ya ratiba hii. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe tena kusubscribe hivi sasa.